Na mtazamaji wa Vimba Media, siku ya jana ilipigwa dabi ya Kariakoo katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo timu ya Simba yalikuwa mwenyeji akiwaalika Young Africans katika mchezo wa pili, ambapo wa kwanza alitoka sare ya goli 1-1, na mechi ya jana Simba wakaimaliza mapema kabisa kipindi cha kwanza, wakawachapa Young Africans goli 2-0. Magoli ya Kibu Dennis pamoja na Enoch Inonga alitosha kabisa kuwalaza mapema mashabiki wa Young Africans. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, viongozi wa Young Africans wakaandika maandiko mengi juu ya kuwapoza mashabiki wa Young Africans ambao jana walikubali kichapo cha goli 2-0. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji pendwa wa mashabiki wa Young Africans, especially style yake ya kutetema. Jana kutetema na wala kuonekana baada ya kudhibitiwa vizuri kabisa na mabeki wa klabu ya Simba. Sasa leo kupitia katika peji yake ya Instagram, Fiston Kalala Mayele akaamua kufunguka na kuandika kwamba nadhani wafuasi wetu wote wa wananchi walikuwa wanasubiri ushindi ili tuwe mabingwa wa ligi kuu, lakini tumepoteza mechi muhimu ambayo sio yako tayari. Tumeshaangalia, tunaenda kujikita kwenye kombe la shirikisho na mechi ya 4 tunayo kushoto ili tufikie lengo letu ambalo ni kutoa ubingwa. Na washukuru kwa sapoti yenu jana, mmeonyesha nyinyi ni wafuasi wa kweli na tutarudi kwa nguvu daima, mbele nyuma mwiko, aliandika Fiston Kalala Mayele katika peji yake ya Instagram na kuwapoza mashabiki wa Young Africans ambao jana waliloa magoli 2-0 kutoka kwa timu ya Simba Sports Club. Bwana, sasa kinachofuata ni kimataifa ambapo Simba yeye atakuwa akiwasubiri Wydad Casablanca katika ile hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo mechi itapigwa siku ya tarehe 22 katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Young Africans yeye akitoka kuelekea Nigeria akiwafuata Rivers United. Mchezo wake utakuwa ni Jumapili ya tarehe 23, ambapo Young Africans watawavaa Rivers United kule katika kombe la shirikisho katika hatua ya robo finali. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Vimba Media.